Ya Bungoma.
Na mtazamaji, msitu wa Mau ulioko maeneo ya Molo, Kuresoi na Njoro ambao umetekelezwa kwa miaka mingi hatimaye umekumbukwa na wizara husika, huku zaidi ya miche milioni 4 ikitarajia kupandwa ili kurejesha sura ya awali. Katibu katika Wizara ya Mazingira Festus Ngeno alisema hayo katika msitu wa Barget, Kuresoi Kaskazini. Jameson Ndongo na mengi.
Serikali imeanzisha shughuli za kufufua msitu wa Mau katika maeneo ya Molo na Kuresoi, huku zaidi ya miche milioni 4 ikitarajiwa kupandwa.
Just to indicate that we are not only doing tree growing, we are doing also livelihood improvement program. We will work with the communities, and I want to, on the onset, sincerely thank the communities of this area, Barget and the entire region covering the 4 sub-counties, for embracing the program, because we cannot only deliver on the 15 tree growing program without the involvement of the communities. Mau Forest is a very, very important strategic water tower. 12 rivers emanate from here. They feed onto the 5 lakes that are very important, including Lake Turkana, Lake Nakuru, Lake Victoria, among others.
There should be a diplomatic way on how to run all the operations. Let there be no animosity between the forest guards and wananchi. Tumeweza kuongea na wakazi na tuko tayari on behalf of the community. We are ready and we will really stand with the government towards restoring this section na mahali ambapo imekuwa degraded for quite some time, lakini we are bringing back to life maisha ya hii msitu, sababu tunajua tukiweza kuwa na miti kwa hakika hali ya hewa inakuwa safi.
Shughuli hizi zitachukua mwezi mmoja kabla ya kuzinduliwa rasmi na rais mwezi ujao. Nikiripotia NTV mashinani kutoka Kuresoi, kaunti ya Nakuru, jina langu ni Jimson Ndongo.
Asante sana Ndongo. Mtazamaji, kumbuka.